Okay, karibu sana kwa video zenu pendwa ya za app 10 bora za mwezi, na leo tunakwenda kuangalia app 10 bora za mwezi huu wa Oktoba mwaka 2020. Ya usisahau kufollow kwenye social media mbalimbali, tunatumia Maxtech TV. Jina langu ni James, tunaangalia Maxtech TV na usisahau kusubscribe channel yetu. Ya, na tukianza na app ya kwanza kawaida, hii ni launcher inaitwa Wide Launcher. Ya, kama unavyoiona, ya ni launcher nzuri sana. Ya, unaweza ukaangalia home screen yangu ukadhani kwamba nimecustomize kutumia KWGT. Hapana. Hii yote ni launcher kama unavyoona, ukivuta kushoto, hiyo yote bado ni launcher, ni customization ambao unaikuta moja kwa moja kwenye launcher ya. Launcher inaitwa Wide Launcher, unaweza ukadownload, link nimeacha kwenye description, link ya hizi app zote nimeziacha kwenye description. Ya, na hii launcher imekuwa inspired na affordable phones na pia na tablets. Sasa kwenye home screen yako unaweza ukafungua app yoyote na pia unaweza ukaangalia notification zako zote ya, na pia ukaangalia process mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye simu yako kwa kutumia hii launcher. Kama unavyoona hapo, unaweza ukaangalia social media, unaweza ukaangalia notification zako, na pia huku unaweza ukaangalia picha zote, yani vitu daily log, yani kila kitu kinachotokea kwenye simu yako unaweza ukaangalia hapo ya. Na hii launcher ni nzuri sana kama unavyoiona, na kitu kingine kwenye hii launcher, hauhangaiki kucustomize hii home screen, moja kwa moja unaweza ukaipata kwenye hii launcher ya. Kama unavyoona kuna home screen nyingi, sasa wewe ni kuchagua home screen gani unataka kuitumia. Kama unavyoona hii ni home screen nyingine setup, basi na yenyewe iko hivyo hivyo, unaweza kupata daily log na pia notification zote utazikuta kwenye hii home screen ya. Na home screen nyingine ni hii hapo kama unavyoiona, na yenyewe ni nzuri kabisa, ina home screen nzuri sana, unaweza ukazicheki. Hii app ni nzuri sana, nilivyoiona nilipenda, na nadhani nitakuwa naitumia hii launcher kwa muda mrefu sasa ya. Na app nyingine kwenye list yetu ni hii, ni wallpaper inaitwa Wallwrap ya. Sasa hii Wallwrap ni wallpaper ambayo ukiingia moja kwa moja inakupa category mbalimbali. Kuna wallpaper za abstract, emerald, animal, anime, architecture, kuna cars, kuna games, illusions, minimal, nature, space na technology ya. Hii ni wallpaper ya kwanza ambayo nimeshaona ina category nyingi sana ambayo unaweza ukatumia kudownload picha mbalimbali. Tukiingia kwenye category ya games, kwa sababu mimi ni mpenzi sana wa games, napenda characters wa game, kwa hiyo moja kwa moja nitaonyesha jinsi ya kudownload hizi wallpaper na kuziapply kwenye home screen yako ya. Ya, kiukweli na wallpaper nyingi sana na nzuri zenye 4K resolution na ni nzuri. Ya, kama unavyoona nimechukua hii picha ya God of War, na ukiingia hapo moja kwa moja nakupa category mbalimbali kudownload, kuapply na pia kuweka kwenye loop ya. Kuweka kwenye loop inamaanisha kwamba picha zote utakazo download ukaziweka kwenye playlist moja kwa moja zitakuwa zinatokea kila muda, kila baada ya dakika 5 zitakuwa zinajibadilisha kulingana na muda utakaokuwa unataka. Sasa mimi nimesha download na moja kwa moja nina apply. Sasa nikienda moja kwa moja nita apply kwenye home screen moja kwa moja, nikienda kwenye home screen na picha hizi ndo zinaonekana hivi. Hizi ni wallpaper tatu ambazo nimedownload kwenye categories mbalimbali, unaweza kuziona. Ya, na app nyingine kwenye list yetu hii ni NU Display. Sasa kama ni mfuatiliaji wa teknolojia utakuwa unajua kwamba OnePlus, simu za OnePlus zinakuja na always on display mpya kabisa ambayo hii hapo inaonekana. Ya, na sasa kupata always on display basi utatumia hii app inaitwa New Display, hapo moja kwa moja itakupa always on display. Always on display ni maanisha kwamba hata ukizima simu yako itakuwa inatokea hivyo ya. Sasa unaweza ukabadilisha maandishi na ukabadilisha vitu mbalimbali kwa customize, na moja kwa moja utapata hiyo always on display. Inamaanisha kwamba hata ukiwa umezima simu yako moja kwa moja itajiwasha na itatokea display fulani ambayo haili charge, na moja kwa moja itakuwa inakupa information muhimu ambayo unatakiwa kupata, kama mara ngapi umefungua simu ya, mara ngapi, ni tarehe gani, na pia unaweza control music kwa kutumia hii app ya NU ya. Kumbuka hii ni app au ni system ambayo iko kwenye simu za OnePlus. Sasa moja kwa moja unaweza kuipata kwenye simu yoyote kwa kutumia hii app ya NU Display. Ya, na pia kuna settings ambazo ni zinauzwa ya, kama unavyoona utapata always on display ya hivyo ambayo iko fresh ya. Na app nyingine kwenye list yetu hii ni Notepin ya. Mara ngapi umekuwa ukitaka kufanya kitu na baada ya muda unajikuta umekisahau? Sasa kwa kutumia hii app ya Notepin itakupa uwezo sasa moja kwa moja kuandaa notes mbalimbali ambazo sasa unaweza ukaziandika Sasa na baadaye ukaziandikia description na pia ukasema katika category mbalimbali kuna high, medium na low. Ya hizi ni priority. Alafu kisha bonyeza add moja kwa moja itatengeneza tile ambayo itakuwa inatokea kwenye notification shade yako, ambapo sasa kila ukivuta ukitaka kuangalia notification moja kwa moja utakuwa unaiona ya. Kama unavyoona hapo ndio hivyo inavyoonekana Notepin inavyoonekana. Sasa hauwezi ukaitoa mpaka urudi kwenye app uifute. Sasa moja kwa moja hii itakwenda kukumbusha kitu gani unachotakiwa kufanya. Ni app nzuri sana ambayo recommend you download. Ya, na app nyingine kwa list yetu hii ni Touch Master. Sasa hii ni app ambayo ita display ka icon kadogo sana kwenye home screen yako ambapo katakupa shortcut na functionality mbalimbali. Sasa unaweza ukatoggle vitu mbalimbali, ukaingia kwenye settings na uka control music, video, yani ukafanya shortcut mbalimbali ambazo unaweza ukazipata ya. Unaweza ukaingia kwenye airplane mode na vitu vingine ya. Unaweza kuwasha bluetooth uka control muziki ya. Ni app nzuri sana ambao iko fresh sana ya. Na pia unaweza ukawasha wifi ya, na pia unaweza ukaingia kwenye setting ya. Ni shortcut nzuri sana ya. Na ukiingia sasa kwenye app yenyewe inaitwa Touch Master, unaweza uka customize hii icon baada ya kuingia na kuigrant permission moja kwa moja. Unaweza uka customize gesture ambazo unazitaka kwenye hii Touch Master. Yani app nzuri sana ambayo recommend uicheki, link iko kwa description. Ya, na app nyingine kwa list yetu hii ni Life Memory. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia wewe kurekodi audio mbalimbali kila muda na kila saa ya. Na mtu unaweza ukajiuliza kwa nini unataka kurekodi audio yako kila muda unapokuwa na simu ya. Hii inaweza ikatumika kwa ajili ya usalama moja kwa moja. Kama una tatizo basi moja kwa moja unaweza ukatumia hii app ya Life Memory ambayo moja kwa moja itakuwa ina record audio kwenye background kila muda utakapokuwa na simu yako, sasa ili kukufanya uwe safe ya. Na pia kama kuna vitu unataka kusikiza moja kwa moja unaweza ukaingia, ambazo sasa hii app ime categorize hizo audio zako kulingana na saa, kila saa moja ina save hiyo audio yako. Sasa unaweza ukafungua saa ambayo unataka kusikiliza hiyo audio moja kwa moja utaisikiliza. Yaani app nzuri sana. Na pia unaweza ukaziname hizo audio ya kama unataka kusikiliza, na pia unaweza ukaziname na ukazisave baadaye kwa matumizi ya baadaye. Ni app nzuri sana ambayo recommend uitumie, ni kwa ajili ya security, lakini hii app iko safe sana. Usihofu kwamba audio zako unaweza kukuta zimetumwa sehemu nyingine, iko vizuri. Kama unavyoona hivyo ninavyorekodi kwenye background. Ya, na app nyingine kwa list yetu hii ni Angry Alarm. Sasa hii ni alarm ambayo imetengenezwa kwa wale watu wanao wenye usingizi mzito. Sasa moja kwa moja ukisha set alarm, sasa ukisha set alarm ukaset kama app ya kawaida, moja kwa moja hii alarm ikilia sasa, ikilia yangu tusubiri ilie. Sasa moja kwa moja hii alarm ikianza kulia itakutaka ufanye kitu ili iweze kuzimika sana. Ukisha kimaliza hicho kitu moja kwa moja utakuwa umeamka. Ndio maana inaitwa Angry Alarm. Ya, ni app nzuri sana ambayo itasaidia wale heavy sleepers au watu wenye usingizi mzito kuamka. Ya, kama unavyoona alarm ndio ikianza kulia na hivi ndio inavyokuwa inakwambia kwamba woke me for 30 seconds. Sasa uitembeze simu yako kwa sekunde 30. Moja kwa moja ukishamaliza hii task utakuwa umeshaamka. Sasa unaweza ukatembeza simu yako moja kwa moja uweze kurudi kulala. Yani app nzuri sana na ina concept nzuri sana ambao inawasaidia wale heavy sleepers au watu wenye usingizi mzito kuamka haraka. Ya. Mara nyingi tunaona alarm zingine ikipiga moja kwa moja unaamka tu na izima, basi unaendelea kulala. Sasa hii itakusaidia kama wewe una tabia kama hiyo. Ya, na app nyingine kwa list yetu hii inaitwa Actuflow. Sasa hii Actuflow hii ni kwa wale watu ambao unakuta wanafungua simu mara nyingi alafu unakuta wamesahau cha kufanya, mwisho wa siku wanaishia kucheza game au kuangalia movie ya. Sasa hii app moja kwa moja itakufanya kila muda unapofungua simu basi utaandika kitu ambacho umekuja kukifanya kwenye simu au umefungua simu ili ukifanye. Sasa hii itasaidia kukukumbusha kwamba kitu gani umefungua simu ili ukifanye, na hii itasaidia kupunguza matumizi ya simu na hivyo kukupa afya nzuri sana ya. Ni app nzuri sana na pia unaweza ukaruka hii step kama hautaki kuiandika moja kwa moja ya, lakini kwa nini ufanye hivyo kama unataka kujilinda na matumizi ya simu ya. Ni app inaitwa Actuflow, unaweza ukaidownload na itakuwa ina run kwenye background. Ni app nzuri sana. Na app nyingine kwa list yetu leo hii inaitwa Air Scanner. Sasa baada ya CamScanner kuwa banned, Moja kwa moja India, wanafunzi wa India wametengeneza hii app ya kuscan ambayo inaitwa Air Scanner, ambayo hii ni app nzuri sana ya inafanya kazi kama Cam Scanner, lakini hii ni tofauti kidogo, ina feature nyingi. Sasa moja kwa moja unaweza ukascan picha ambazo umeshapiga au ukapiga hapo hapo ukascan. Sasa kwa ajili ya demonstration mimi nitachukua picha moja ambayo nishaipiga, nitaiselect moja kwa moja, nitaicrop, kisha nitaisave, afu moja kwa moja nitaenda kuonyesha features ambayo hii app inakuwa offer. Sasa unaweza ukasearch neno lolote kwenye hii PDF yako ambayo umeshatengeneza document yako, unaweza ukasearch neno lolote unalotaka kujua meaning yake moja kwa moja, hii app itakupa meaning yake kutoka kwa dictionary yake. Na pia unaweza ukabonyeza hiyo audio button ya audio moja kwa moja. Sasa audio yako itaanza kusoma document yako yote moja kwa moja ya, na kama hauwezi ukaona au na maneno madogo inaweza kusaidia kujua ya. Na app ya mwisho kwa list yetu inaitwa Maki. Sasa hii mara nyingi watumiaji wa app za Facebook na Instagram wamekuwa wakilalamika kwamba app zao ziko slow sana na zinatumia resources nyingi sana kwenye simu yao. Sasa hii Maki ni app ambayo itakusaidia wewe sasa kupunguza ule uwezo wa Facebook na hivyo kupata smooth operation ya, na pia inakuja moja kwa moja na Messenger app. Sasa utapata 2 in 1, yani Facebook utapata Facebook page zako zote na kila kitu kwenye profile yako, na pia utapata Messenger. So unaweza ukatuma message kirahisi ukiwa kwenye hiyo app. Sio lazima udownload app mbili, Facebook pamoja na Messenger, ili uweze kutumia Messenger pamoja na Facebook. Sasa unaweza ukatumia hii app moja moja ya Maki, moja kwa moja utapata hizi huduma zote hapa. Hii na hii app link yake iko description. Asante sana kuangalia video yangu, na pia usisahau comment app gani unaikubali ya, na pia kucheck hizi video ambazo nimekuachia hapo.